Barabara haijakamilika, tuko na shida kubwa.
Mami yebune terekta, aliyoe ne?
We are not requesting, we are demanding our right.
En kainutikchuk kekurenon Joseph Arap Kitur, a meng'indetab Kiptaldal. Ako en orani iman ko kikeumian. Orani en kong'eten ngebe akot public participation ko netai orani kesir ako makiyoe en kenyisiek tugul chekikebe public, ko netai orani kesir amakiyoe. Ko en orani ko kikoumionso biik chechang. Wikinito ko kobore kimut chito sipitali kora en yu komomi yekebune, kiek shida sikomanda chito.
Orani komamondoi ko lagokab nursery. Akeseni aite yun en subui alondoi ak anyone, mami yebune. Abore akot aalda ketik koba lagokab sukul. Konjun mami yebune terekta, aliyoe ne?
Mazao zetu tukitaka kupeleka kwa soko hazifiki sababu barabara ni mbaya. Wakati wa mama wanaenda hospitali maternity hawawezi fika kwa sababu ya hii barabara. Pia watoto wetu wakiwa wagonjwa usiku hawafikishwi hospitali kwa haraka sababu barabara imeharibika.
Moche keyoiwech orani en betusiek chetuten. Ngot ko makiyoiwech kotakebwone kora kemwoe, kinyokemwoe kora akobo orani.
Maandamano. Kosir nekokiyai. We are not requesting, it's our right. We are not requesting. We are not requesting, we are demanding our right. Kwa majina naitwa Kirui Dennis, mimi ni mkaaji wa Kiptaldal, Waldai location. Tuko na shida ya barabara. Hii barabara iliwekwa pesa na county government 6.7 million. Contractor amekuja akafanya less than 2 kilometers na ikakwama hapo. Imefanywa kwa muda kama miaka 2 sasa. We do not have the road na barabara bado pesa ziliwekwa. Kwa hivyo tunataka kuwauliza county government, pesa zetu zilienda wapi? Hii barabara mbona haijatengenezwa? Na kila wakati tukienda kuwauliza viongozi wetu wanatuambia muende mahali mnajua. Kwa hivyo tunataka kuuliza leo the EACC, the anti-corruption bodies in this country, the county government, the Ministry of the CS Roads and Transport, the Governor of Kericho, Professor Paul Chepkwony, na wale wengine ambao wanajua maana pesa zetu za hii barabara zilienda, tuweze kuambiwa na tuelezwe. Sisi tumechoka. Sisi wakaaji wa area hii tumechoka, hatuna barabara, hatuna wanafunzi kwenda shule ni shida. Ndio maana leo unaona kila mtu ametokeza umati mkubwa kuweza kuuliza hii barabara. Tunataka kuwauliza wenzetu ambao tumekuja pamoja, we are going to do a petition now, sababu they are aware, they are waiting for a petition. And then we hope that they are going to act on it very fast, sababu sisi tumeumia. Public petition pursuant to Article 37 by Kiptaldal and Kaptagas village residents on uncompleted road project referred here as Tabsiargoi, Kiptaldal Primary, Kaptagas AGC Road. That whereas Article 185 of the Constitution mandates the County Assembly to exercise oversight and development management of infrastructure, that the Kiptaldal and Kaptagas village residents, consisting of an approximately 5,000 residents, have been using a 7-kilometer unconstructed Tabsiargoi Kiptaldal Primary Kaptagas AGC Road that has been in existence from the 1960s to date, with only less than 2 kilometers being constructed recently, despite being mentioned severally in public participation for construction, and the county government of Kericho giving allocation of Kenya shilling 6.7 million for road opening, grading and murraming. Kwa hivyo tunasema serikali iweze kutusaidia na kututengenezea barabara kwa muda mfupi iwezekanavyo. And that is what you want to say as far as this petition is concerned.
Exactly what we've done is just to present this petition on the notice board of our ward administrator, MCA of Waldai, because nobody is in the office. The office is open, but nobody to receive it, and we decided to put it on the notice board. We're heading to the sub-county administrator because also they are aware of this petition, so we are going to just submit it there. If there are people there, then they will receive it. If they do not, then we'll just put it on the notice board. Kwa majina naitwa Kirui Dennis Kibet. Hapa ni eneo ya Waldai. Hii ni Tabsiargoi Kaptagas Road. Na hii ndio barabara tulikuwa tumelia sana, na siku ya leo tumefurahi, at least barabara imefanywa, wamefungua, they are now doing the grading. Hata saa hii tunaona machine iko kwa barabara inafanya kazi. Kwa hivyo tunasema tumeshukuru sana for those people ambao walitusaidia haswa sana, watu ambao tumesaidiana wa human rights wametusaidia sana, mambo yetu ikafika pale juu na tunaona sasa kazi imeanza kufanywa. So we are so happy. Sisi kama wenyeji wa eneo hii ya Kiptaldal Village tumefurahi sana.
Barabara tulikuwa tumelilia, tumeona malilio yetu ilisikika, na tunashukuru sana viongozi waliingilia hiyo maneno mpaka wakatimiza leo.
Tumeona kazi imefanywa, barabara imepanuliwa, ndo inaendelea kutengenezwa. Hii barabara itasaidia watoto wa shule sana, haswa wale wadogo wa nursery school, kwa sababu itakuwa imetengenezwa. Lakini vile kazi inaendelea hivi, tuko na furaha sana na tunasema asanti kwa InformAction kwa kuwa walitusaidia kupigania hii barabara itengenezwe.
Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba viongozi wetu ambao tumeweza kuwachagua, lazima kazi ifanywe kulingana na kile ambacho kimewekwa kwa county government. Kwa hivyo viongozi yote, ikiwa kama ni gavana, kama ni senator, kama ni MCA ama ni MP, lazima ufanyie kazi wananchi kulingana na kile ambacho tumekupeleka pale mbele ufanye. Si kazi unafanya kidogo ama unaacha pande zingine zinaumia. Kazi ifanywe, kama ni barabara, barabara ikuwe full. Kama ni stima, stima iwekwe kila mahali. Maji pia iwekwe kila mahali. Isikuwe tu ni side moja inaumia, pande ingine inakuwa na hizo services.